You're telling me you are married?
I was having some water. You see,
Babe,
Ngoja ngoja wewe tulia.
I was
When you're fucking horny, what do you do? Naweza kulipia flight kuja mpaka Mombasa. Si ndio? Mimi nikiwa na need, I can come here. Si nimekuja? What is this? Surely right now.
Hii ni nini unataka kutoa?
I just have to know. Unajua mimi ni nani?
We.
Unajua mimi ni nani? If you're not going to bring those things, utakuwa 6 feet under wewe. Unaniita mimi stubborn. Unaniita mimi stubborn. Unaniita mimi stubborn.
Bro, sasa sina kuambia wacha usinini hiyo.
Yaani mimi nimekuwa stubborn. Mimi nimekuwa
sielewane.
Yaani ananiita mimi stubborn. I'm not fixing anything with you.
We can get
I am trying to be calm.
over.
Don't fucking touch me. Ulisema umesema vizuri, uliambia huo manzi yako mimi ni ex wako. Wacha nibaki ex. Wacha nibaki ex.
Sasa hapa nikaa labda ende alizichukua, juwezi kuwa ni mtu mwingine.
Alizichukua ukiwa okay. Yaani alizichukua ukifanya nini?
Please, madam.
Alizichukua ukifanya nini?
Hello hello guys, manza welcome to Msafiri Show guys, kama kawaida mnajua kinywa tunafanya, mnajua kinywa tunafanya guys. So guys, unajua tukawa tunangoja Fred, si ndio? Huyu bwana akona anaitwa Fred, ukasema unataka kuje akwambie mali inaweza zako ziko na hizo mabrazi nini. Unajua si nilikwambia pia unaweza pata mali, kuna mali ameweka na hajakuambia, si ndio? Juu pia uko na hasira, sitaki ufanye kitu mbaya akikuja, si ndio?
Hata siwezi.
Ha? Usifanye, unajua pia tuko kwa kamera, unajua. Na kwanza nimeona umebeba sijui nini hiyo tena hapa.
Hata siwezi. Hii ni security.
Mbona umebeba?
Mutembea nao kila mahali. This is for security purposes. Leo sina mambo mengi, bora tu asikuje na vitu, lakini niko na hasira, inaja nikudanganye because wewe pia huwezi kuwa calm na situation kama hiyo, si ndio? But wacha tumngoje tu afike.
Unajua pia police officer pia ni kama pia anaweza kuogopa.
Hapana, I am trained.
Hata ndio huyo amefika, eh?
I am trained. I know when to reason.
Ah, sawa. Aje bro.
Niaje my love?
Hebu sinisalimie. Kaa chini. Your love. Unaona shaanza? Unaona amekuja tu amenianza. My love, my love ni nini?
Si ni wewe.
Unaita nani your love? Mimi ni your love. Mwenye ulikuwa na ile siku ni your nani ukiniita mimi your love mimi? Usiniletee hizo ujinga zako wewe.
Bro, kwaje?
Niko fiti man.
Uko fiti?
Niko fiti sana bro. Otherwise shida yangu tu ni nataka mpenzi wangu arudi nyumbani. Hiyo tu. Nimejaribu kumfika, najaribu kumpigia simu ashiki, hadi imebidi nikuite ndio angalau uongee na yeye, tukae na yeye chini tuongee, tusuluhishe mambo juu makosa hufanyika. No, nimekubali nimefanya makosa. Unajua ukose, ukipinga hiyo ni mbaya. But nimekubali, nataka tuongee, tusuluhishe maneno, vitu zirudi vile zilikuwa. Hiyo tu man, hiyo tu.
Unajua pia yeye anataka kuongea na wewe, kuna vitu anataka kuuliza. Pia wewe ukasema unataka kuongea naye, kuna kitu anataka kumwambia, si ndio? So na hapa usilete fujo, si ndio? Tuongee ni a polite way, sawa? Unajua pia kama ile siku unaona karibu sijui akushuti nini, unaona? Bro, sipendi hivyo. Unaelewa? Unajua kushuti mimi ndio ndalaumiwa. Yeah.
Nakuelewa kabisa.
So wewe ndio unaanza kumwambia, si ndio? Yeah.
First things first, before atuendelee. Nilikuuliza last time nikakupigia simu. Nilikuuliza ziko wapi inner pants zangu? Ziko wapi bras zangu? Ziko wapi underwear zangu? Where are my makeups? And even some of my clothes are missing. Ziko wapi hizo vitu zote?
Nilijaribu ku call back kuexplainia but ukakataa kushika simu za.
Siku ni call back. Unajua alifanyaje huyu? Eh? Aliniambia ati hajui. Hiyo ni jibu gani alinipea? Si uliniambia hujui? Unataka nani ajue kwa hiyo nyumba na wewe ndio uko kwa hiyo nyumba?
Si, okay.
Unataka nani mwingine ajue?
Unajua nasema sijui juu. Okay, unaona huu msichana ulipata kwa nyumba hiyo siku. Sasa kuna time aliwahi patanga hizo manguo zako hapo. Alafu nikamwambia, ah, hizo ni za ex wangu nilikuwa naye kitambo.
Eh. Na huyu ndo mtu anakuja hapa kuniambia ati nimsamehe.
Weshe babe, najua
Usijaribu kunita babe.
nimekosea.
Usijaribu kunita babe wewe.
Si tunasuluhisha sasa maneno, vitu zimeharibika.
Nimekuja kukusikiza na kukuuliza swali. Mimi sijakuja kusolve anything na wewe. Unasikia? Nimekuja kukuuliza swali yenye ulishindwa kujibu kwa simu.
Ndio hii babe, phone cover yako. Sasa babe, utanisamea ama
Siwezi.
ni nini itafanya tusirudi pale tulikuwa babe? Tumekuwa na mapenzi mingi hii miaka yote. Sasa tutaacha makosa moja ya mtu mwingine irrelevant kwa maisha yetu itukose?
Makosa yako, si makosa ya mtu mwingine, makosa yako. Hebu sikia vile huyu msee anaongea.
Na ndio maana niko hapa naomba msamaha.
Aki, pole nimeinua sauti.
Basi hizo ina band zake mabra ziko wapi?
Sasa ndio yenyewe nimekubali sijui. Sasa Sijui, labda nitauliza huyu msichana kama alizipeleka pahali.
Ziko wapi?
Juu mimi
Sikia, ati anauliza msichana.
Simu nini?
Ati anauliza msichana ziko wapi? Mimi nimeenda, nimetravel, nimeacha vitu zangu kwa nyumba yangu. Coming back unaniambia haziko, ziko wapi? Haujui, haujui aje na wewe ndio uko kwa hiyo nyumba? Surely haujui aje? Yeah? Ama ulikuwa unataka kwenda kunyonga nazo, ama umepeana zikanyonge, ama mmeenda kuniroga nazo? Wewe na huyo side chick wako.
Wacha kupandisha.
Sasa nitaroga, nikuulize Msafiri, nitaroga aje mtu mwenye tumejenga naye maisha hii miaka yote?
Inaweza kuwa si yeye, labda huyo. Si amesema jui ziko wapi na mlikuwa tu nyinyi wawili kwa hiyo nyumba. Unless ulikuwa unaleta watu wengine kwa hiyo nyumba na usemi this just happens, nimekupata na huo mmoja. Unaleta wangapi kwa hiyo nyumba?
Usha kisi hivyo. Makosa ni moja, ni mmoja pekee imefanyikanga hivyo.
Bro, na kuna mtu mwingine unaletanga kwa nyumba?
Ni kama kuna mtu mwingine analetanga kwa nyumba. Juu yule mtu mwingine anakuwa kwa hiyo nyumba apart from yule msichana wa kufua na ni mathe. Haizi mathe atavaje malingaris? Ha? Na matongs.
Imagine hakuna.
Atavaje ama huyu huyu. Chane chane na wewe.
So where are they, bro?
Yenye ukweli sijui.
Ajui. Ajui ziko wapi?
Mimi nilikuwa nimeziacha hapo. Sasa hadi vile mimi hadi mimi nilishangaa zilienda wapi.
Sasa hehe. Hebu wacha nikwambie. Huh? Unanipandisha hasira bure. Unanipandisha hasira bure. I need my things returned to place.
Don't be like
Wacha kuniita babe. Unajua hiyo
We bro, acha. Si amekukataza usimuite hiyo jina.
Wacha kuniita babe. Wacha kuniita babe wewe.
Basi nikuite my love.
Nini mbaya na umse? Nini mbaya?
Bro,
Ananifanya tu nikuwe na hasira tu bure.
Please yake usimu nini. Msianze hivyo.
Unaona vile ni kama ananirritate. Unaona? Namwambia usiniite hii, ananiita hii.
Sasa mtu mwenye
Bro, what's wrong? Hebu kaa vizuri hivi kwanza.
You know, I love her.
Nini shida bro?
I can't help but express it through my words. Unajua? Hata sijui nilimuita jina yake ya mwisho lini.
Why did you cheat? Mbona ulicheat?
Juu hivyo ndio tunamuitanga hadi nimezoeanga tu.
Utaanza kuniita jina yangu ya mwisho.
Mbona ulicheat?
Okay, tuseme tu ni dry spell basi. Nilikuwa inanisumbua kidogo.
Wacha sikia, tuseme tu ni dry spell basi. Sema ni dry spell. Wacha kuongeza jina basi ya wacha kuongeza jina basi ya mwisho.
Akiacha vita mingi, babe, kwangi hivi. This isn't you. This isn't you. Don't be like this.
You're the person making me vile niko.
Don't be like this.
Wacha nikwambie, I am a very calm person. Unaona? But the moment unaona kama unataka tubebane ujinga, this is how I'll give you the energy you're giving me back. Because umejenge, wacha nikuoneshe. Umejenge huyu msee. Unaona? Home kwao. Mabati nimetumana, mafundi tumelipa. Unaona? If you see that house, it is an expensive modern house. Yeah? Niambie nani anaweza taka kukosa kuwa kwa space ya huyu msee? Hakuna kitu ana lack. Alafu anaenda ananicheat. Eh? Anamleta kwa matrimonial bed yetu, my expensive bed on my expensive mattress. Alafu mnajikojolea hapa kwa mattress yangu.
Si ndio sasa nasema Msafiri, vile tumeinvest, unasikia vitu hizo vitu zote amesema?
Lete, shike vitu zangu.
That shows tumeinvest so much in each other. Unaona? Amenifanyia vitu mingi, sitawahi kataa. Amenisomesha, honestly. This woman has done so much for me. She's amazing. She's God's gift to me.
And he is non-appreciative.
Ndio maana sitaki kumpoteza. Ndio maana niko hapa nanyenyekea, sina ubaya.
Wacha nikwambie, saizi akirudi anarudi juu ya zile vitu nimemfanyia, anaona sasa hizo vitu sitakuwa nikifanywa anymore. That is the reason anarudi. That is the reason ana apologize.
Sasa mbona usiamini nakupenda babe?
Wacha niongee, nyamaza, nyamaza niongee, si wewe unaongea.
Mbona usiamini nakupenda? Mbona usiamini?
Hizo ndo vitu zinafanya arudi. Unaona, hakuna kitu ingine. Juu mtu unapenda hafai kuwa anafanya hizo vitu. But simply because anaona no more cars, no more houses. Unaona, hata uko na bahati ni vile tu niko na respect hizi demolish hiyo nyumba. Otherwise ingekuwa iko 6 feet saizi tumeitoa na pia uko 6 feet.
Nini nafanya tusirudiane baby?
You're a cheater.
Nini nafanya? Unajua hizi vitu zimefanyikanga.
Unanibeg juu zile advantages unajua utakosa. Unanibeg juu zile advantages unajua utakosa.
Zimefanyikanga. Si hivyo. Si mimi ndo nakwambia si hivyo.
Wacha nikwambie kuna watu wengi sana wanataka kuwa kwa space kama ya huyu msee.
Babe, si mimi ndo nakwambia.
Usinishike. Nimekwambia usinishike.
Bro, wacha. Si
Usinishike.
madam, si basi utulie tu. Bro, wewe wacha kumshika venye anakuambia.
Nashindwa kukosa na aki. Juu na miss hivyo vibaya aki. Hata kumshika tu kidogo hivi.
Usinishike. Na miss nini?
Si utasikia
Amwambia asinishike huyu. Unajua ananiona kama niko hapa kucheka cheka na yeye.
Bro, wacha kumshika basi.
Hata sitaki kumwangalia hivyo direct.
Ziko wapi vitu zangu? Tuache kuongea mambo mengi, ziko wapi?
Niangalie hivyo eh.
Babe, tusuluhishe maneno yetu kwanza. Alafu hizo zingine tutaongelesha kando.
Tunasuluhisha nikiona pants zangu hapa, nikiona underwear zangu hapa, nikiona bras zangu hapa, nikiona makeup kit yangu hapa and the rest of the things that are missing. Nikiziona hapa then tutaanza kuongea. Kama haziko hapa hatuongei na wewe. Where are they?
Babe, aki.
Ziko wapi?
Bro, ziko wapi?
Sijibiwe swali.
Babe, nikwambia aki.
Ngoja bro, usimshike bro. Unajua wewe unaleta maneno. Sema nikwambia usimshike.
Unajua najaribu
Ah, amekukataza.
Hebu sit down.
kuongea na mtu wangu tuelewane angalau vizuri.
Hebu sit down. Hebu sit down. Naheshimu. Hebu sit down.
Ni wewe tulia venye anakuambia. Wewe mjibu ke.
Juu nimekubali. Nimekubali sijui pale hizo vitu ziko honestly.
Nani mwingine anakaa kwa ile nyumba?
Si mwenye tulikuwa naye ilikuwa ude mali tupata na yeye.
Sasa au kama unasema hujui.
So yeye ndo alichukua.
Sa labda kani yeye.
Keys zangu ziko wapi kwanza?
Sasa mambo ya
Kiza?
Keys za nyumba.
keys imetoka wapi?
Spare, I need my spare keys.
Mambo ya keys imetoka wapi babe?
Nirudishie keys zangu.
Ni za nini?
Nyumba ni yako wewe. Nyumba ni yako.
Si ni yetu.
See, you are no longer in the picture. You are no longer in the picture.
What makes me not be in the picture anymore, baby?
Nipe funguo zangu.
What makes me not be in the picture anymore?
Because I do not want anything.
What stops us from being together again?
Sitaki kitu yote, sitaki kitu yote nimekwambia sitaki kitu yote inaruhusu kuhusu wewe.
All that we've built.
Bro, sasa
Unasikia? Sitaki kitu yote inaruhusu kuhusu wewe.
sawa sawa, please haki. Sasa unajua please.
Hizi vitu zote tumejenga pamoja, sasa mbona tuache? Juu ya mtu mmoja insignificant.
Mtu mmoja mwenye ulileta, si mimi nilileta.
Eh, na nimekubali. Si nimekubali. Si shida ni sisi kukubali makosa.
Umekubali, sawa. Kama singemshika si angeendelea. Kama singemshika si angeendelea.
Unajuaje? Unajuaje ningeendelea?
Because you are not about to quit.
Unajuaje?
Bro.
You are not about to quit.
Si mimi nakwambia nime makosa nimekubali na nimekubali.
Bro, sitaki umkaribie sana. Hebu songa hivi. Unajua hapa tena shida itakuwa.
Nimeacha, si nimeacha makosa.
Sasa fanya hivi.
Guy, kwani
Ziko wapi nguo? Ziko wapi nguo?
Usitoe sasa unajua tena umeanza mambo mingi.
Hapana, mimi sitoi. Ziko wapi nguo?
Usitoe please. Usitoe please.
Ziko wapi nguo?
sasa nguo nataka kufanya unitolee bunduki.
Unajua the thought that nafikiria, unajua acha nikwambie, watu kunja wanachukua na pants za watu wanaenda kuroga nazo. The point that nafikiria huyu msee anaweza nifanyia kitu na vitu zangu, eh? Ndo nataka
Haufanyiwi kitu babe.
Please usitoe.
kama naweza feel kama naweza blow.
Sasa unajua wewe unaanza kuleta shida hapa. Please wacha.
Wacha nikwambie, unajua hujui hasira nasikia.
Naelewa please.
Hujui hasira nasikia na huyu msee.
But sasa usifanye hivyo, tu tuele bro.
Yaani mtu umemfanyia kila kitu. Yaani hakuna kitu sijafanya for this guy. He runs my businesses. Ni mara ngapi nimekuachia ATMs zangu wewe?
You do. I handle.
You know all the pins.
See, you see.
You know all the pins.
Wewe mwenyewe unashinda ukisema. Unaona vitu tuko nazo zote pamoja unataka kuharibu juu ya mtu mmoja.
Nataka kuharibu because si kuharibu, wewe ndo umejiharibia. Wewe ndo umejiharibia hizo vitu zote. Na saizi anarudi ku apologize because nimempata.
Kosa
Sasa anakaa hivi anajaribu kuimagine those things, I will not enjoy them anymore. That's why anajaribu kurudi hapa kujifanya anakupenda.
umesikia? Umesikia usema kosa sio kosa. Kurudia kosa ndio kosa.
Hizo ni misemo za Waswahili, wewe si Mswahili, usikuja kunipa hizo vitu.
Ama ni aje? Si lakini si ina make sense. Unasikia? Niko hapa nimekuja kubali makosa yangu. Wewe pia unataka kuwa stubborn sana babe.
Ah, unaniita mimi stubborn. Unaniita mimi stubborn. Unaniita mimi stubborn.
Bro, sasa sina kuambia wacha usinini hiyo.
Yaani mimi nimekuwa stubborn. Mimi nimekuwa
Sielewane.
yaani ananiita mimi stubborn. Ananiita mimi stubborn.
Bro.
Si niko hapa nanyenyekea na hapo
Si nilikukataza.
Mimi stubborn na wewe ndio umecheat. Mimi stubborn na ni wewe umecheat.
Please wacha. Wacha. Bro, sasa mimi unajua unaleta shida bana. Hebu kwanza mjibu mahali hizo inaweza na hizo panti ziko wapi? Hebu kwanza mwambie mahali ziko.
sasa honestly mi labda tule tu dem atuambie juu mi
Yeah, kwani yeye aliziona?
Eh.
Hebu tuambie.
si aliniuliza okay.
Hebu sema ukweli.
Sawa, aliwahi
Alafu usikie jibu.
Haya.
Alikuuliza nini?
zipatanga, unaona? Alikuna time tulikuwa naye hapo kwa nyumba akazipatanga.
Simama tu hivi.
Akaniuliza
Ehe, ehe.
hizi manguo ni za nani?
Ehe.
Si unaona? So
Ehe.
Ndio ukamjibu.
unajua hakuwa anajua. Hakuwa anajua ati niko na bibi. So nikamwambia
Joko umemwambia.
Please.
Ati yako anajua uko na bibi. Joko umemwambia, sema hivyo.
Ehe.
ati ni za ex wangu mwingine hapo nikuanga naye.
Ex.
Alafu sikuanga nime
Ex, alafu anakuja hapa kuniambia I'm sorry ex. Mimi ni ex wako. Wacha ikuwe mimi ni ex wako. Wacha nibaki ex wako. Unasikia? Wacha nibaki mimi ni ex wako.
we can fix this babe.
I'm not fixing anything with you.
We can get
I am trying to be calm.
over.
Don't fucking touch me. Ulisema, umesema vizuri, uliambia huo manzi yako mimi ni ex wako. Wacha nibaki ex. Wacha nibaki ex.
Si unaona Msafiri, hadi mi nafanyiwa chochote sijarudi, sijaribu kupigana.
Because unajua utalak vitu umekuwa ukipata.
Juu nimekubali makosa nimefanya.
So wacha nikuulize bro. Kenye ilifanya ukachiti ni nini umesema?
Kama mtu anafaa kufanya nini asamehe.
Dry spell, si ndio? Si ndio? Si hiyo ndio ile.
Yes, the body is weak.
Yeah, but sasa ulimwambia akakataa kukupea kitu ulikuwa unataka?
Eh, uliniambia nikakataa kukuja. Uliniambia nikakataa kukuja.
Ama
Hapana, siku.
Ah, muulize swali ajibu kama mwanaume boldly.
ungemwambia?
Uliniambia nikuja nikakataa? Jibu.
Unajua niliassume ati uko kazi.
Hizo vitu zingine, hizo siku zingine unafanyangaje ukisema? Don't I come?
Hebu kaa chini. Kaa chini. Mm?
Don't I come? Don't I come? As in come ya kukuja, si come hiyo ingine. Akitaka kukuja, eh? I pay the flight, anakuja. If I am horny, I call him. Unaona? If ako kwa position haezi kuja, mimi napanda nakuja. It's only 45 minutes. Kwani 45 minutes ni dakika ngapi huwezi ngoja? Hata kama nini yako iko juu sana. Eh? Kwani yake ndo iko nini yako, libido yako ndo iko juu sana ati hawezi vumilia.
Sio hivyo babe, sio hivyo.
But wewe ni greedy. You're fucking greedy.
Babe, najua nimekosea.
Nimekwambia usiniite jina babe tena wewe msee.
Haya, hizo innerwear ziko? After umemwambia basi tuambie after umemwambia
Hizo ndo muhimu hapa kwa hii conversation.
Sasa ndio unajua
Hizo ndo muhimu hapa kwa hii conversation. I don't need anything else from you. What I want are my inner wears. Sitaki kujua kwenye mmezipeleka, nataka kuziona hapa. Hata ungekuja nazo by the way, sijui mbona hujakuja nazo.
ziko wapi? Ah, okay, after kuelezea ude.
Hiyo hata nikimpigia hiyo ndo swali nilimwambia. Ukikuja kuja na vitu zangu. Ziko wapi?
si hizo labda unajua ndio nifuatilie vizuri. Ala, ndio nijue juu mimi honestly unajua ukishaangalia kitu
Unafuatilia nini na wewe ndo unakuwa kwa nyumba?
Si ulielezea ngo demu alafu kuna kitu ulikuwa unasema ukaelezea?
upate haiko. Nilimwelezea. Sasa hapa nikaa labda ende alizichukua juu haiwezi kuwa ni mtu mwingine.
Alizichukua ukiwa okay. Yaani huyu msee alizichukua ukifanya nini?
Please madam,
Aki babe, calm down.
Alizichukua ukifanya nini?
This is not you.
Alizichukua ukifanya nini?
Babe,
Wacha kuniambia this is not me, this is me.
please, yeah, sawa kaje.
this is not you, babe.
Wacha tu tumsikize pole pole. Sawa? Ukasema
So juu sasa So nikaa ndio alizichukua basi. Juu haiwezi kuwa ni imeenda pahali pengine. Juu zinakuanga tu kwa hiyo nyumba. Sasa nashangaa mimi after kunipigia nenye nikaenda kumwangalilia juu I was surprised akisema haziko. Sasa mimi sikuwa naelewa haziko zimeenda wapi.
So ziko wapi? Ziko wapi? Nini mbaya na huyu?
Nashukuru dem ndani.
Unashuku. Una
Haya, unapenda bibi yako bro?
Sana bro.
Unampenda?
Ndio maana niko hapa. Ndio maana niko hapa. Ndio maana niko hapa.
Na sasa so ni sawa unampenda, si ndio? Ile siku si mlikuwa mnakula na ule side chick. Si ni ukweli?
Usiseme hivyo, usiseme.
Mlikuwa mnakulana kwa kitanda yangu, mnamkakojolea.
Ngoja kwanza, ngoja. So ulikuwa unampenda bado ukifanya hivyo?
Vikojozi.
Ah, huyu peke yake. Sina kwambia mimi hata time yote nilikuwa na udem ni yetu ndio nilikuwa nafikiria. Mimi hata hii mambo ya msichana mimi hakuna.
So mkikulana ulikuwa unamfikiria?
Ulikuwa unakulana unanifikiria mimi.
Eh, she's the only one on my mind.
Hiyo ni kunibeba kama mimi ni mtoto. Unajua hivyo? Hiyo ni kunibeba kama mimi mtoto.
Babe, calm down.
Unakulana ati unafikiria unadhani mimi ni mtoi.
Calm down, my love. Babe, please.
Wacha kunishika. Sitaki hata unishike.
Please wacha.
Please.
Sitaki uko na bahati wako hapa. Otherwise I don't even know what I would have done to you.
So ulikuwa unafikiria ule ukifanya hizo mambo unafikiria huyo?
Ah, achana hiyo mambo imeisha. Mi hapa niko hapo kwamba msamaha kuhusu I want to fix my family, my home.
Hakuna mambo inaisha.
Bro, you are so funny.
Hakuna mambo inaisha.
I want to fix my home. Hapa hakuna ubaya.
Ati sasa anafikiria, anaona Jennifer ndo ana steady, anaenda na kula huo mdemu. Una imagine hiyo scenario. So why would you go for her? Why would you go for her basi? Kama huwezi maintain ungoje 45 minutes nifike, eh? Why would you go for her kama ulikuwa una imagine sura ndo unapata kumkula? Eh? Wewe uliona kisanga tuliona? Eh?
Babe, but you are the
Kitanda
Ah, bro,
only one I love.
wacha
sasa si alisema usimshike.
Please.
Ah, bro alisema usimshike
usinishike.
Sina
bana.
Usinishike.
Unajua utaleta
najaribu kufix familia yangu jo.
Enda ukaifixie huko. Mimi I'm no longer your family.
Fix family.
I am no longer your family. Don't even call me your family. Mimi na wewe we are done.
si nini sawa.
So all of these things.
So tufanye hivi bro. Tufanye hivi. Umesema ulionyesha side chick, si ndio? Huyo side chick ulimuonyesha.
Ah, ah, hiyo si side. Huyu msichana achana, msimuite hivyo.
Haya, haya, sawa basi.
Manzi yake.
Ulimuonyesha, si ndio?
Eh, alizipa.
Na unasema yeye ndio maybe yeye ndiye alichukua.
Eh, eh.
Si ndio? Sawa. Sasa yako wapi?
So labda nimtafute nimuite hapa hivi.
Acha kujifanya labda mtafute, uko na namba yake mpigie mlete. Ati wacha mtu unasikia wacha natumia. Wacha nimtafute.
Ndo anipumbaze mimi ni kama haongeangi na labda hata umetoka huko kwake ama kwao ama whatever place mmetoka.
Si hivyo babe.
Sasa so kaa chini basi tumtafute, tumlete, si ndio? Haya, so bro, madam amesema uanga na kufanyia vitu mambo hata home nini anakujengia, si ndio bro?
Kabisa kabisa, eh.
Yeah, so unajua ulifanya makosa, si ndio? Na sasa mambo ya msamaha nilikwambia wewe na yeye ndio mnaweza elewana.
Nimekubali hiyo.
Unajua mimi siwezi ingililia, si ndio? So kenye tu anataka ajue ni hizo innerwear zake ziko wapi, hizo vitu zingine zake ziko wapi, si ndio?
Si ati nataka nijue, nazitaka kuziona.
Mm. Mm.
That is the word.
Mm.
Nataka kuziona uniletee.
Mm.
I will dispose them myself, lakini siwachi because I don't know mnaenda kuzifanya nini we na huyo manzi yako.
So what could I ever do to you babe? What could I?
I'm wondering then why would they get lost without you knowing? Na uko kwa hiyo nyumba. So nikianza kuanza kufanya more searching nitapata vitu zingine zimekosa.
Unajua maneno ya wasichana ni ngumu, labda alikuwa anasikia wivu akazichukua akazitupa pahali ama but acha let me find out for you.
So you are careless. So you are careless. So apart from you being a weak man, you are a careless man.
Babe, let me find out for you. Let me find out for you.
I need those things. Na si ati tafadhali, nazitaka na lazima.
Nimekuelewa kabisa. I will do anything to make this right.
Otherwise, I swear, I fucking swear, if you're not going to bring those things, utakuwa 6 feet under wewe. Utakuwa 6 feet under wewe na huo mdemu wako. Hapa ndipo unataka to lead. Nilikwambia kupoteza Nairobi ni haraka sana.
So unataka kuniua?
Sijasema hizo ni maneno zako.
So unataka kuniua sasa?
Hizo ni maneno zako. Hizo ni maneno zako. Na usianze kuniprovoke na maneno.
Please. Yeah.
Wacha tu ninyenyekee Msafiri juu hapa.
Bro, hebu sema mahali ziko basi tumalizie hiyo story. Hizo ma innerwear ziko wapi? Hizo ma bras nini? Kuna dresses zingine pia manguo ama?
Kuna dresses.
Mm.
Alafu vitu zangu si za Gikomba ama hizi za ati maremare ama hizi za kawaida kawaida town boutiques.
Mm.
My things are expensive. Lingeries, panties, underpants, bra, they come as packs. Unaona? Si ati hizi vitu za kawaida kawaida. Zangu ni labels. Unaona? Label things ndo zinapotea. That's why nasikia uchungu. Heri achukue vitu zingine.
Acha basi tuite tu dem hapa basi atuambie juu sasa mi
Sasa wewe muite utuambie na wewe unasema tuite msee mwingine.
Na we atuimbe tufanye kama wewe hujui atajuaje? Did I leave her kwa nyumba yangu ama ndo niliacha?
najua ni mimi babe.
Then shows you're careless.
Najua ni mimi.
Bro, uko careless.
Very careless. Very careless. A person who cannot control himself. Yeye ndo anataka kuonesha na watu huku kote libido yake iko juu, haizi tulia na manzi moja. You're fucking greedy.
I'm so sorry babe.
So wewe unaweza msamehe mrudiane basi.
Siwezi msamehe. By the way, kitu kingine sijakwambia. Unajua nishaambia wazazi by the way.
Mm.
Sijui kama nimekwambia.
Uliniambia ya.
Nishaambia wazazi, me I'm done na yeye. In case you did not know.
Basi kama ni ngumu si basi wazazi wetu wakae chini tuongee pamoja basi. Kama ni juu, mbona hutaki kunisikiza babe?
Sitaki kuongea.
Mimi mtu wako nimekuja kwangu.
Na kusikiza nini? Nishakusikiza. Already umechukua around minutes zangu hapa.
Nimekubali makosa yangu.
You're very lucky aka nimekaa tu na wewe chini hapa kukusikiza. Sema kwamba sikuwa nashika simu.
Mm.
Ni kwa heshima yako nimekuja hapa. Singekuja hapa. Singekusikiza because I want nothing to do with you.
Babe, hizi miaka zote unataka kutupa?
Bro, sawa.
Na tutatupa, wewe ndio umezitupa. Ana apologize juu anajaribu kuimagine no more cash for me, no more outlets for me, no more money incomings for me. Hizo ndo vitu anajaribu kuimagine.
Mm.
Eh? And no more. Your greed, mtaka yote ukosa yote. Sasa wewe ukijua hauna anything. Nimekwambia you're very lucky that siwezi enda kudemolish hiyo nyumba. Otherwise tungekuwa vitu zingine. So me and you are not getting back together. Return my things. Hizo tu. Otherwise usiporudisha hizo sijui nitakufanyia nini wewe na hizi mkono zangu.
So hizo nini? Hizo mm.
Hizo pants, underwears, lingeries zote.
Mm.
Yeah.
Hizo ndo nataka uone.
Hizo ndo nataka nizione zote. Unasikia ananiambia ati nikamuulizaje, where are they? Dino aliniambia ati ai, uko sure you did not come kuchukua alafu ukaenda nazo. So mara za kwanza nikikosa kosa vitu nikajaribu labda I think nilibeba nikasahau, labda iko home, you know when you're tired hauwezi kumbuka vitu zingine. But now this time nilikuja nikapata a whole set haiko, yani my side is empty. Spray zangu, marashi zangu, nini, what do you call these ones? Lotions, mafuta haziko, zimetumiwa. Na kila mtu ako na, si uko na side yako? You have your men things, men sprays and all those things. Do you use my ladies things? You don't. So zangu zinapungua na nashindwa mpaka kwani nani anapaka hizi vitu zangu zinapungua tu. Kumbe ameka kidem kwa nyumba ndo kinachukua vitu zangu kinakaa nazo.
Bro, sasa demu anapeleka wapi underwear za huyu? Hizo nini zake?
Size. Tunaona kama tuko size moja, niangalie vizuri niambie kama tunaona kama tuko size moja na hiyo takataka yako.
Hapana babe, si hivyo. Si hivyo babe.
So umesema ndiye anaweza kuwa ako nazo.
Ndivyo ndio naona sasa.
Amefanyia nini?
At this point.
Unajua ndo najiuliza, we are not the same size. Unaona? Hatuko same size moja. Nina haga, nina shape, my friend. Hatuko size moja na hiyo ghasia ulileta kwa nyumba yangu.
Mimi nimekubali. No one is above.
Then alikuwa so hiyo ni kuonesha jazivaa, si ndio? Amepeleka wapi? What else utafikiria? Sio nataka kwenda kunifanyia vitu nazo, kuniroga nazo.
Hebu wacha umesema udemu?
I can reach her. Naweza mfikia, nimuite tukae chini.
Mkae chini na nani?
Tuulizane ni nini iliendaje basi.
Mkae chini na nani?
Sawa, hebu ngoja basi. So unasema alichukua bila wewe kujua na tukimleta katae.
Yeah, juu mimi siku hey.
Eh. Utazitoa. Wacha nikwambie, tukimleta hapa akatae, zikosekane, aki ya nani utajua mimi ni nani.